This is not AI, this is real. Kwa mujibu wa Lego. Ebana, vimekutana vyuma vinne katika tangazo moja la kampuni moja kutoka Denmark, kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji wa vinyago, utengenezaji wa vinyago ambavyo vinatumika kwenye game sasa za watoto na nini. So wamewakutanisha vigogo wanne katika soka. Kuna GOAT wawili on making, alafu kuna GOAT wawili already made. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi. Moja ya kitu ambacho kimewastua watu wengi sana leo ni kuona posti ya Lionel Messi akitangulia Cristiano Ronaldo kuonekana katika hiyo posti, alafu baadaye ndo wanakuja kugundua kumbe ni tangazo. Mimi mwenyewe nimeshtuka kinoma. Yes, naenda tena kwenye posti, Cristiano Ronaldo amekuwa collaborated, Vinicius Junior pamoja na Kylian Mbappe wapo katika posti moja, posti ambayo ndo hiyo inaonyesha katika tangazo la Lego. Mi najaribu tu kuwaza bajeti ambayo imetumika kulipa hawa watu wanne wakubali kufanya tangazo tena waposti katika peji zao. Brother, watu wana mawe, watu wana pesa. Ukizungumzia Cristiano Ronaldo, ukimzungumzia Lionel Messi, Mbappe, Vinicius Junior ni brandi kubwa sana duniani kwa sasa. Moja kati ya watu ambao it's hard kwelikweli kuwapata kwenye matangazo. Ni moja kati ya tangazo ambalo naweza nikasema ni tangazo bora mpaka sasa hivi katika mwaka 2026, tangazo ambalo litakuwa na engagement kubwa sana sana sana.